Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Tumeona guides wanasogeza magari kuwasogezea wanyama adimu kama chita ili warukie kwenye magari. Hicho kitu sio sahihi. Tunakikemea kwa nguvu zote na tunatarajia kuwachukulia hatua wale wote ambao wamefanya hivyo, kwa sababu tayari tunazo details zao, tunavyo vielelezo vya picha walizopiga wakiwa na hao chita. Kwa hiyo tutawachukulia hatua ikiwa ni pamoja na kuwafungia kuingia Serengeti ili iwe fundisho na kwa wengine, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaharibu utalii. Wageni wataona kwamba ile Serengeti sio natural, mbona kuna wanyama wanarukia magari, mbona kuna wanyama wanaingia kwenye gari? Kumbe ni watu wanasababisha, wanaosogelea wanyama ili wawafurahishe wageni kwa faida zao wanazozijua wao. Ya kawaida ambao tumesha baina tuna details zao ni watatu mpaka sasa. Kwa hiyo tunatarajia tuandikie barua za kuwafungia kwa sababu vielelezo vyote tunavyo, picha tunazo, kwa hiyo tutawafungia.
Kuna ile iliyosambaa kwenye mitandao ikionyesha kuna mnyama ameingia kwenye gari ya mtalii. Ile ni kwamba aliisogelea, ilikuwa ni kwa bahati mbaya.
Ile ni kwamba alisogelea, kwa sababu kama nilivyoeleza pale ndani kwamba kama mnyama amekufuata na wewe unajua kwamba hutakiwi kumzoesha mnyama, unampisha, unamkwepa, kwa sababu mnyama kule ndani ya hifadhi ni maeneo yake, anaweza kwenda popote pale. Kwa hiyo wewe umeona mnyama anakufuata na unajua kabisa sio vizuri kumzoesha mnyama, sheria inakataa, unampisha. Kwa hiyo yule mnyama inaonekana kabisa kwamba yule mtu alimsogelea na bado hatujajua wanatumia vivutio gani kumfanya mnyama arukie kwenye gari au mpaka adiriki kuingia ndani ya gari. Lakini pia mnyama wa porini anaweza akabadilika wakati wote, angeweza kuwalarua wale wageni akawashambulia, alafu ingeleta picha mbaya sana kimataifa kwamba wageni wameshambuliwa na mnyama ndani ya hifadhi, ndani tena kwenye gari. Wanyama kama duma ni wanyama ambao sio wakorofi, unaona, lakini mnyama yeyote unapomzoea baadaye anaweza kubadilika, kwa sababu ile ni mnyama wa porini. Kwa hiyo kitendo hicho ni kwamba ni cha makusudi, na sisi kama hifadhi tunakikemea kwa nguvu zote na lazima tuchukue hatua.
Kuna mwingine anawezekana anafanya activity au anafanya shughuli na atalala pale Engarasero, lakini anadanganya, anasema anakwenda Serengeti, anapita tu, yeye yuko transit. Kwa hiyo hatutegemei tena kama tabia hizo zitaendelea. Kwa hiyo unakuta amedanganya, badala ya ile dola 35 kupatikana kwa ajili ya kuboresha kama hiyo miundombinu pamoja na huduma nyingine ambazo tunategemea kama serikali kuzianzisha katika ile eneo, ili wageni waone matokeo ya zile fedha zao, waone kwamba serikali inafanyia kazi zile fedha zao. Tumewasihi sana wasidanganye, hasa kwa kukalaba na wale wanaokusanya zile tozo, kuweka udanganyifu. Hiyo imetokea kwenye maeneo mengi na mageti mengi na kusababisha upotevu wa fedha na kodi serikalini.
Sisi kama waongoza watalii, kiuhalisia sisi ndio tuliobeba jukumu kubwa la kuhakikisha kwanza tunakuwa wa kwanza kutunza mazingira, kwa sababu hakuna utalii bila kutunza mazingira, kwa sababu watalii wanaokuja Tanzania asilimia kubwa ni watalii wa nyika, yani kwa nyika, kwa maana kutembelea mbuga za hifadhi ambazo zina wanyama. Sasa bila kuyatunza hayo mazingira hazitakuwepo. Sisi kwenye wimbo wetu kila siku kwa tunaowaongoza ni kwanza kutunza mazingira, lakini kuwa mzalendo.
Naitwa Godwin Mlai, mkurugenzi wa Tanzania Bush Camps. Tunashukuru sana rais wetu ametupatia uwezo mkubwa wa sisi wa Tanzania nafasi ya kujiongeza. Tukilinganisha na mwanzoni tulikuwa tunaishia njiani, hatupewi nafasi, lakini sasa hivi hata viongozi wenyewe wa National Park Wametupa uwezo mkubwa, wametupa nafasi kwa wale ambao tunajiweza, tukashirikiana kama taifa moja kusonga mbele na kujenga nchi yetu, kwa sababu tunajua pale tunapofanya vizuri ni kutangaza nchi, na pia serikali itapata mapato na sisi tutatoa ajira kwa vijana wenzetu, na wote tutabaki tumekuwa na mafanikio.